Tukifuata kesi ambaye nilikuwa nimeripoti mimi nikiwa kama complainant ama mlalamishi. Mamangu alifariki na alipofariki tukamzika. Nilipokwenda kwake nikakuta nyumba yake imevunjwa na kila kitu imeibiwa. Kwa hivyo nilikuja nikaripoti na niliripoti hapa Ololua Police Station na nikapewa OB. Wakati tuliingia kwa nyumba nikapata walibeba kila kitu, lakini hawakuweza kuona mahali tulikuwa tumeficha rekoda ya CCTV. Kwa hivyo tulipata hiyo rekoda, tukaenda tukatoa na tukaona wakivunja na tukaona mpaka ni kina nani walivunja nyumba. Kwa hivyo wakati nilikuja nikaripoti hapa police station, nikapewa officer, niko na OB number, tukakuja tukaenda mpaka kwa suspect na mshukiwa, na kwa hakika tukapata vitu nyingi sana za mama na zikachukuliwa kama exhibit na kutoka kwa hiyo nyumba yake, na hata sasa tunavyozungumza vitu ziko hapa Ololua Police Station. Ilikuwa ni gengi kubwa ya wale watu walivunja, lakini ambaye tulimshika alikuwa ni mmoja. Alishikwa na akapelekwa police station na baadaye akafunguliwa mashtaka ambaye kwa hakika hatujawahi itwa. Mimi nikiwa mlalamishi sijawahi itwa, lakini jambo la mshtuko ni kwamba nilipata habari na nikatumiwa oda kwamba kesi imeisha na mshukiwa amewachiliwa na section 87A, lakini wakatoa oda, ilikuwa imefuatana na oda, na oda inasema zile vitu huyu mwizi alikuwa ameiba aregeshewe yeye mshukiwa, aregeshewe zile vitu ambazo alikuwa ameiba nyumbani kwa mama. Ndiposa tumekuja hapa Ololua Police Station, tulikuwa tunajaribu kufuata vile mambo ilikuwa ama kuliendaje ndio oda itolewe ama kesi imalizwe, na hatujawahi sikizwa hata siku moja, hata kesi haijasikizwa, kesi haijaanza, hakuna hata tarehe moja tulipewa ya kwenda kusikizwa kwa hii kesi, kwa sababu court order ni kitu ambacho si cha kupeanwa hovyo hovyo. Court order zimeuza mali ya watu wengi wa Kenya. Wakenya wanaumia kwa sababu ya hizi court order. Kila wakati tunasema hii nchi yetu iko governed by the rule of law, lazima kila mtu afuate court order, lakini wanaotoa court order hapa inaonekana wamekuwa wakora, wamekuwa ni wezi, wanashirikiana na wezi, kwa sababu prosecutor ambaye alitoa hii section 87A lazima aeleze alipewa pesa ngapi. Na kwangu ni kusema ni Wakenya wangapi wanaweza fuata vile mimi ninafuata? Ni Wakenya wangapi wanaumia kwa sababu ya orders kutolewa hovyo hovyo? Karatasi hiyo ya order ni karatasi ya muhimu, na tukiendelea hivyo ni kumaanisha hii nchi yetu tunaipeleka mahali pabaya, kwa sababu kama koti yenyewe ndio haifuati sheria, kama prosecutor mwenyewe ndio hafuati sheria, sasa tunasema huyu prosecutor must be prosecuted. The prosecutor must be prosecuted. Aeleze aliwachiliaje huyu mwizi na wakarudi kumpa mali ambaye sio yake. Tuna kanda zote za CCTV vile waliiba, walivyokuwa wakizitoa, lakini wakati huu tunavyozungumza, hata huyo mkora alikuwa amekuja kudai vitu akiwa ameshika hiyo oda ya kotini apewe mali ambaye ni ya wizi. Sasa hiyo ni kumaanisha Kenya mahali tumefika, mtu ataua, atarape na atawachiliwa. Kwa hivyo tunaambia Martha Koome, tafadhali, iko watu wanakuharibia kazi, na kusema kweli wanakuharibia kazi yako, kwa sababu hii yote sasa ni makosa inarudi judiciary. Sasa kusema kweli, order zikianza kutolewa na ni criminal cases, alafu mtu anawachiliwa na order na anaambiwa aende achukue ile vitu alikuwa ameiba. Huyo mtu ameambiwa aje? Amepewa barua ya kuwa anaenda kuvunja manyumba za watu, kwa sababu atakuwa anashikwa, amejua vile anaweza kuwa anajitoa ndani.
Prosecutors are giving these orders. This is a corruption of the highest order. Manake polisi walifanya kazi yao. Hapa tulipata OCS akatupatia polisi na tulienda Ororua Police Station ilifanya kazi yao. Walienda, haikuwa mchezo kushika hawa watu, na baada ya kumshika koti ndio inamuachilia na inamuachilia na oda.